Swali langu ningependa kufahamu.
Lako, alafu unatokea chombo gani, alafu endelee na swali lako.
Mheshimiwa Rais, naitwa Mgaya Kingoba, nafanya kazi na magazeti ya serikali, ni kaimu mhariri mkuu wa gazeti la Habari Leo. Kwenye hizi siku 100, Mheshimiwa Rais, ningependa kujua tathmini yako tangu uingie madarakani, lakini kubwa ningetaka pia kupenda kufahamu katika hizo siku 100 unaelezeaje kazi ya urais kwa jinsi ulivyoiona. Nashukuru, asante.
Asante sana. Dada hapo.
Asante Mheshimiwa Rais, naitwa Lulu Sanga, ni mhariri wa habari BBC Dar es Salaam. Swali langu, kwa takriban wiki 3 sasa, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wewe mwenyewe mmekuwa mkitoa rai kuhusiana na kuchukua tahadhari dhidi ya corona. Lakini mpaka dakika hii hali ilivyo ni tofauti na matarajio kwamba bado tahadhari haichukuliwi ipasavyo. Ukiangalia mabasi yanajaa, idadi ya watu katika mikusanyiko, hakuna barakoa. Lakini pia uliweka wazi kwamba tutaleta chanjo na kulingana na ushauri uliopewa na baraza ama ile kamati ambayo ulikuwa umeiunda. Natamani kufahamu, je, tumeshajiunga na COVAX? Na kama bado, je, tunatarajia kuchukua chanjo ya aina ipi? Kwa sababu mpaka sasa AstraZeneca inaonekana ina matatizo na haiungwi mkono na EU. Je, sisi tunasimama wapi? Lakini vile vile una mpango gani na namna gani utaweza kukabiliana na kuelimisha watu wakaanza kufuata taratibu ama kwenda na vile ambavyo wewe unaenda kupambana na corona kama ambavyo ulisema siku ya Ijumaa? Asante.
Asante sana Lulu. Mzee Majura.
Mheshimiwa Rais, jina langu naitwa Abdalla Idrisa Majura. Mheshimiwa Rais, wakati unaelekea kuadhimisha siku 100 umefanya uteuzi mbalimbali. Teuzi hizo zimeambatana na mijadala mikali kwenye mitandao. Na moja ya mjadala mkubwa uliochukua nafasi niliofuatilia zaidi unasema wakati wa uchaguzi wanachama wa Chama cha Mapinduzi bila kujali umri, bila kujali jenda, bila kujali dini zao, wanakipigania chama kuhakikisha kwamba kinabaki madarakani. Lakini ukifika wakati wa uteuzi, slogan inakuwa kwamba ni zama za vijana. Je, Mheshimiwa Rais, huoni kwamba kwa mtizamo huu kwamba ni zama za vijana, japo waliopigania chama wote hawezi wakateuliwa, uhisi kwamba wale ambao sio vijana tena itafika wakati wa uchaguzi wakakaa pembeni, matokeo yake chama kikawa kwenye wakati mgumu kwenye uchaguzi? Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mzee Majura. Dada hapo kutoka TBC, Ana.
Jina langu ni Ana Mwasioke kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Mheshimiwa Rais, kutokana na kukua kwa tasnia ya habari, sasa tunaona kuna vyombo vya habari vingi pia vya mtandaoni. Mimi kilio changu ni kuendelea kuwa na weledi katika taaluma ya waandishi wa habari. Natamani kutoa mchango, serikali ingeboresha zaidi pia katika eneo la mafunzo kwa wanahabari ili tuweze kuwa na wanahabari wenye weledi hususan katika vyombo vya habari vya mtandaoni na hata katika maeneo mengine, kuwekeza pia katika eneo hilo ili tuendelee kuwa na hadhi kama wanahabari. Asante.
Naam, mwisho huko.
Mheshimiwa Rais, naitwa Martin David Kuhanga, naitwa Martin David Kuhanga, natoka Radio Tumaini.
Redio ya kwanza binafsi Tanzania. Mheshimiwa Rais, nikizungumzia siku 100 za uongozi wako, nimekoshwa sana na namna unavyowaunganisha Watanzania, na mfano mkubwa kuwashirikisha wale wanaonekana kuwa ni wapinzani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, kumteua Queen Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa ni jambo linaloonyesha kwamba kuna umoja wa kitaifa kutaka kuwaleta Watanzania pamoja badala ya mgawanyiko. Na baada ya kusema hivyo, basi niombe jambo moja. Mkutano kama huu kwa mara ya mwisho tulifanya mwaka 2016 bila shaka, lakini kwa mapenzi yako umeona ukutane na makundi mbalimbali, lakini pia na waandishi wa habari. Basi naomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, mikutano kama hii ya waandishi wa habari ifanyike mara kwa mara. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana kutoka Radio Tumaini. Naam, mgeni.
Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Amini Anton Mgeni, natoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Mimi ningependa kushauri, serikali imefanya jitihada katika sekta ya kilimo na jitihada zimekuwa kubwa za kuunganisha wakulima. Changamoto bado hakuna uratibu mzuri wa kuyaelekeza masoko, na kwa sababu hivi sasa taifa liko katika mkakati wa diplomasia ya kiuchumi, nadhani kungekuwa na uratibu wa pamoja kupitia balozi zetu ili wakulima waliohimizwa walime mahindi, mwisho wa siku wanakutana na mkingamo kwamba soko hakuna. Ama ukiangalia nyanya Iringa zinalimwa kwa wingi, lakini unasikia tu taarifa kutoka ubalozi kwamba Komoro nyanya ni dhahabu. Kwa hiyo nadhani serikali ingejikita kuweka uratibu mkubwa sana wa kuwapa hamasa Watanzania kuhusu masoko. La pili fupi, Mheshimiwa Rais, ni swala la mafunzo ya watumishi wa umma kazini. Tuliokifuatilia miaka ya nyuma kulikuwa na mafunzo ya watumishi wa umma kazini, ni mkurugenzi ni nani, wakati huo ilikuwa unakwenda IDM miezi miwili mitatu. Nadhani ninashauri hasa vijana ambao wanawapa nafasi, mfumo huu ungekuwa mzuri sana kwa kuimarisha utumishi wa umma. Nakushukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana mgeni. Kuna dada hapo, wako wawili, kwa tuanze na Joyce alafu anakufuatia atafuatia naye.
Asante. Mheshimiwa Rais, naitwa Joyce Shebe, ni mhariri wa Clouds Media Group, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA. Nina maombi mawili alafu nitamaliza na swali. Nitaongea kwa kifupi. Ombi langu la kwanza, Tanzania tunakabiliwa na changamoto ama tatizo la udumavu kwa watoto. Na hili tatizo linapelekea kuzaa matatizo mengi sana. Pale ambapo mtoto anakabiliwa na udumavu, udumavu unaishi naye miaka yake yote mpaka anapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tunapata changamoto ya kuwa na Watanzania ambao wanakuwa na afya njema, lakini pia Watanzania wenye uwezo wa kufikiri sawa sawa. Hivyo ni kwamba serikali yako wakati ambapo tunapanga mipango ya maendeleo, lakini pia kwenye wizara yetu ya afya, basi ijikite zaidi kwenye kukabiliana na tatizo hili la changamoto ya udumavu. Ombi la pili, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ameliongea mwishoni, naomba nikazie. Vyombo vya habari vilivyofungiwa, Mheshimiwa Rais, nakumbuka uliagiza kwamba vifunguliwe kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu, lakini mpaka sasa tunashuhudia vyombo kadhaa bado havijafunguliwa, na wakati mahakama iliamuru vyombo hivyo vikapata ushindi, lakini pia adhabu ambayo ilitolewa kwa vyombo hivyo imeshakamilika ama imekwisha. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii kuomba Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yako vyombo hivi vifunguliwe, kwa sababu vilikuwa vimeajiri watu na watu wamebaki hawana ajira, wamepoteza matumaini. Lakini pia swali langu sasa ambalo ningependa kulielekeza kwako Mheshimiwa Rais, wakati unawaapisha makatibu wakuu uliunda kamati ya kuchunguza ubadhirifu wa fedha na ukawapa miezi mitatu. Miezi mitatu imekwisha, Mheshimiwa Rais, tungependa kufahamu ripoti ya kamati hiyo itatoka lini kwa Watanzania. Asante.
Asante sana Joyce, nilisema atafuatia dada ambao umekaa naye karibu, alafu tutakwenda kwa wengine.
Asante sana Mheshimiwa Rais, jina langu ni Stella Vuzo, ni afisa habari kutoka kitengo cha habari cha Umoja wa Mataifa kilichopo jijini Dar es Salaam. Nina maswali mawili ambayo yamejikita kwenye maeneo ya malengo ya maendeleo endelevu na kwenye swala la Uviko 19. Kwenye swala la malengo ya maendeleo endelevu, kwanza ninakupongeza kwa kutimiza siku 100 kama rais mwanamke. Umoja wa Mataifa tunajivunia sana kuwa na kiongozi kama wewe. Sasa ningependa nikuulize, tunaongozwa na dira ya malengo ya maendeleo endelevu. Unafanya jitihada zipi za ziada kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa mstari wa mbele katika kutimiza malengo ya maendeleo endelevu 17 ya dunia? Yaani Tanzania isiachwe nyuma. Tunatambua kwamba kuna ripoti za VNR tayari zimetolewa, lakini je, kuna jitihada gani unazozifanya kuhakikisha kwamba kwenye nyadhifa na taasisi wanafikia asilimia kwa mfano ile 50/50 ambayo inaelezwa kwenye lengo namba 5 ya malengo ya maendeleo endelevu, na pia kwenye lengo la 3 la afya bora kuhakikisha kwamba vifo vya kina mama na watoto wachanga vinapunguzwa kwa kiasi kikubwa sana. Na pia kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, labda unaweza ukazungumza jitihada zinazofanyika, na pia ombi labda kwa waandishi wa habari waweze kuungishwa au kusafiri au kwenda kwenye mikutano kama ile ya COP26 ili waweze kufahamu yanayojiri kule, wakirudi waweze kuelimisha wananchi vizuri zaidi. Lakini pia kuna mikutano mingine ya Umoja wa Mataifa inaendelea ambayo ni mizuri na ambayo inasaidia waandishi wa habari kuweza kuelewa vizuri zaidi yanayojiri ndani ya Umoja wa Mataifa. Kwa mfano zile High Level Political Forum ya Sustainable Development Goals. Je, waandishi wanaweza pia wakawa sehemu ya watu ambao wanaenda kwa ajili ya kusikiliza yanayozungumzwa na yanayowasilishwa na Tanzania kama nchi mwanachama, ili wakirudi waweze kuripoti vizuri zaidi. Kikubwa zaidi kuna swala la
Stella, naomba tuwe na maswali mafupi, tunapokuwa refu zaidi tutashindwa kuwapa wengine nafasi. Kwa naomba tuwe na maswali mafupi tuwape nafasi wengine nao waweze kuuliza.
sawa. Na swala tu la haki za binadamu kwa ujumla, labda ungeangazia tu unavyolipokea. Na nilikuwa na swali la pili la Uviko, tungependa tujue kuhusu takwimu zitaanza kutolewa lini, chanjo hiyo itawasili lini labda, na tumeona kwenye nchi nyingi kuna swala la fedha zinazotolewa kwa ajili ya COVID. Je, una mkakati gani kuhakikisha kwamba hizo fedha zitatumika vilivyo kuhakikisha kwamba tunapambana dhidi ya janga hili la kimataifa? Asante.
Asante sana, asante sana. Mikono ni mingi sasa. Kuna mwandishi mwingine yuko mwisho kabisa kule, tumpe nafasi na yeye.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Hawa Bihoga, ni mwakilishi mkazi wa shirika la utangazaji DW. Swali langu ningependa kuomba, kulikuwa kuna tamko ambalo lilitolewa kwamba mikutano ya hadhara ya kisiasa ni marufuku. Sasa umemaliza siku 100 na tumeona umefanya kazi nzuri kabisa ukiheshimu haki za binadamu, utawala bora, utawala wa sheria. Ni lini sasa utatoa tamko kwamba hii mikutano ya kisiasa iwe rasmi, wanasiasa wote wa vyama vyote wafanye shughuli zao za kisiasa kwa uwazi? Lakini ni lini ulitangaza kwamba utakutana na wanasiasa hawa wa vyama vya upinzani? Ni lini sasa utakutana nao, kuzungumza nao ili kusudi shughuli za kisiasa zirejee kama zamani?
Asante sana. Naam, kwako Sungura. Nimemwona Sungura naye amenyosha mkono.
Naitwa ndugu Ernest Samson Sungura, ni mkurugenzi mkuu wa Uhuru Media Group na kisiasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Kazi ya urais ni kazi ngumu, na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais tunafahamu ulivyoipokea kazi hii, kwa vyovyote vile umekutana na changamoto nyingi katika siku 100. Ninaamini kwamba Watanzania wanaofuatilia mkutano huu wangependa kufahamu ni mambo gani katika kazi hii ngumu yamekuwa yakikutia moyo wa kusonga mbele hata mpaka 2025. Asante.
Chua, tafadhali tumpe nafasi na.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Naitwa Steven Chua kutoka ITV Radio 1. Siku 100 za uongozi wako Rais, tumekuona unasimamia haki, uhuru, demokrasia na utawala bora. Kuna swala ambalo limekuwa linaulizwa ulizwa, lakini hatujapata kauli yako kuhusu katiba mpya ya Tanzania. Rais anasema nini? Lingine, tunataka kupata tamko lako kuhusiana na swala la tiba za asili kwenye uviko. Kwenye mlipuko wa kwanza na wa pili ilitumika kiasi kutuliza matatizo yaliyoibuka. Huu mlipuko wa tatu tunaona ukimya mkubwa, hatujajua msimamo wa rais ni nini kuhusiana na hili swala. Na tunajua umemteua mwenyekiti wa Baraza la Tiba za Asili, lakini bado hatujajua msimamo wa hizi tiba za asili kwenye haya maambukizi sasa ya uviko. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante Chua. Maswali ni mengi, lakini niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari kwamba muda nao hautupi nafasi ya kuweza wote kuweza kuuliza, maana tukitoa nafasi tuweza tukakesha hapa mpaka jioni. Kwa